Mimi naitwa Abdalla Mrisho.
Tutamani kidogo tuweze kukusikia jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu marehemu SSEBO, nini kilikuwa kinawaunganisha, na mara ya mwisho kama ulipata nafasi ya kuongea naye kabla ya kifo chake, unaweza kutuambia pia.
Asante. Mimi nimemfahamu SSEBO kutokana na kazi tunazofanya kama media, na nakumbuka mara ya mwisho ni muda mrefu kidogo umepita, nisiwe mwongo, lakini kilichotukanisha au kilichofanya tukawasiliana na tukazungumza, sisi kama Global tulikuwa tuna jambo letu ambalo tulikuwa tunahitaji sapoti ya media zingine pia, na ikalazimika mimi uongozi ukanituma niende nikaongee na EFM. Kwa hiyo katika watu ambao nilikwenda kukutanishwa nao, ambao nilikutanishwa na bosi wake ambaye ni Majizo, ni SSEBO. Tukazungumza hilo jambo lililonipeleka, tukazungumza na mwisho wa siku wakatupa mwongozo namna gani ambavyo wanaweza kutusupport. Lakini pia mara nyingine ikaje ikawa na wao walikuwa na jambo lao ambalo wanahitaji support ya media nyingine. Kwa hiyo tukawa tumefanya mawasiliano ya simu pamoja na email, wakatuomba tuwasaidie kwenye hilo jambo lao na sisi tukawasaidia kadri tulivyoweza. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa tukifahamiana kwa kazi zetu hizi tunazozifanya, na ukizingatia sana wao walikuwa watu wa burudani na sisi pia kwa upande mwingine kwa muda mrefu sana tumefanya burudani kama Global. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine lazima tukutane. Kwa hiyo ni watu ambao tumeshirikiana kwenye mambo ya habari, lakini pia kiburudani.
Nakumbuka kipindi ambapo gazeti la Ijumaa liko juu sana, na wewe ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwenye ukurasa ukiandika habari za kiburudani pia. SSEBO alikuwa anafanya kazi East Africa na kipindi chake kilikuwa kinaitwa Friday Night Live. Kuna ile hali ya wasanii wakialikwa kwenye kipindi cha Friday Night Live, kutokana na SSEBO pia ni mwanasheria, kuna namna ya maswali yake anayoyapeleka kwa msanii mpaka wakawa wanaogopa kwenda kwenye kipindi wengine. Unakuta mtu kaalikwa lakini hafiki kwenye kipindi. Labda Mheshimiwa Abdallah Mrisho, kipi unakifahamu kipindi hicho? Ni story gani ambayo unaifahamu tukapita nayo na mtu akajifunza na akamjua SSEBO kupitia wewe, kwa sababu ni mkongwe kwenye habari?
Kama ambavyo wamesema, SSEBO alikuwa ni mwanasheria, ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa sana. Kwa hiyo kipindi hicho cha East Africa wakati yupo, alileta mapinduzi fulani ya namna ya kuendesha vipindi vya entertainment, na ukizingatia kwamba anatokea Uganda na katika East Africa nchi ambazo tunaweza tukasema zilishakuwa na maendeleo kidogo mbele ya mwanzo katika upande wa teknolojia hii ya television ni wenzetu wa Kenya na Uganda, na namna hata ya kuendesha vipindi pia vile vile wenzetu walitutangulia. Kuna vitu vingi sana tulikuwa tunaiga kutoka kwao au tunajifunza kutoka na kwao. Kwa hiyo yeye kuja kwake huku East Africa kwa maana ya Tanzania alileta mabadiliko makubwa sana kwenye hicho kipindi, ambacho mimi nachokumbuka tu ni kwamba kilikuwa ni kipindi ambacho kina test ya kipekee na kilikuwa ni kipindi ambacho kweli kilikuwa kinashika East Africa, na ilikuwa kipindi ambacho ikifika Friday kila mtu atataka kuangalia. Kwa hiyo ni kipindi kilikuwa kina represent utofauti na pia vile vile kujifunza kitu ambacho kilitumika hata na baadhi ya media zingine kujifunza na kupata idea ya kuboresha vipindi vyao vya burudani.
Kifo chake kimekuwa cha ghafla, tukusikia kwamba anaumwa, lakini watu wanasema mara ya mwisho alikwenda kuitazama timu mwishoni asubuhi, alikuwa kwenye kikao cha kazi na baadaye wakapata taarifa ya umauti wake. Nataka nikusikie Abdallah Mrisho, kifo hiki kinatufunza nini sisi wanadamu ambao tumebaki?
Swali zuri sana. Tunaambiwa kwamba kifo chochote kile ni ukumbusho au ni mawaidha, kwamba tunatakiwa vijana tufanye tutakayoyafanya na tuishi tutakavyoishi na tutafute riziki yetu kwa kadri tutakavyoweza, lakini in the process tusisahau kifo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Hiyo ndio siri kubwa ya kifo, na hakuna mtu anaweza kuescape kifo. Ili swala la kwamba kila mtu atakufa alianza kuzungumzwa leo katika hii generation tulionayo, Ni swala ambalo limeanza kuzungumzwa tangu kuanza kwa hii dunia, tangu Mwenyezi Mungu alivyotuumba, na haijawahi kutokea mtu yeyote akaishi beyond ile generation. Na kama hivyo ndivyo kwamba tangu imeanza kuzungumzwa kila mtu atakufa, hakuna mtu yeyote mpaka leo ambaye anasema kwamba okay, ilishazungumzwa hivyo, lakini mpaka leo hii miaka let's say labda 3,000 hii, 4,000 au hata 1,000, bado kuna mtu mmoja anaishi pale. Hakuna hiyo, haijawahi kutokea. Sasa hiyo maana yake ni kwamba kifo ni reality ambayo huwezi kuescape. Na kama huwezi kuescape, je, umejiandaaje au unachukua hatua gani ya kujiandaa na hicho kifo kitakapokukuta, kikukute ukiwa umeshakamilisha yote ambayo unatakiwa kufanya. Na kwa maana hiyo funzo ambalo tunatakiwa tulipate tu ni kwamba tusisahau kifo, na hakuna mtu ambaye anajua ataondoka vipi. Na kifo cha Seba kinashtua au kimeshtua wengi sana, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amrehemu huko anakokwenda. Ni kimetokea ghafla kwa sababu mpaka dakika ya mwisho tunaambiwa kwamba alitoka kwenye shughuli zake ambayo ndio kama hivyo wanavyosema kwenye mazoezi sio na nini, na anarudishwa nyumbani kwa ajili ya kwenda kupumzika, ili kupumzika na kulala, na pengine Mwenyezi Mungu akimjalia angeamka tena siku inayofuata akiwa yuko mzima, pamoja na kwamba pengine alikuwa na changamoto zingine za kiafya, lakini katika hali ya kawaida unasema kwamba mtu alikuwa mzima kwa sababu alikuwa anatembea, alikuwa anafanya shughuli zake za mwisho mpaka dakika ya mwisho, unafika muda wa kwenda kupumzika na kwenda kupumzika. Lakini hali inabadilika ghafla, na ndani ya muda mfupi tu, ndani ya masaa mawili matatu mtu anapotea. Kwa hiyo hiyo maana yake inaonyesha kwamba hauwezi kukipuuzia kifo hata kidogo. Tunatakiwa tuishi katika maisha ambayo yatatukuta tukiwa tuko tayari. Tuko tayari kwa maana kwamba aliyetuumba kuna mwongozo ametupa wa kuishi. Tutakapoishi kwa kufuata mwongozo ambao ametupa, hata kifo kitakapotukuta tutakuwa tupo tayari, kwamba sisi tutakuwa tunakwenda tukiwa tumeshakuwa tayari, tumeshajiandaa na hicho kifo. Hiyo ndo nani, nafikiri ndo funzo kubwa sana ambalo nataka. Na kujiandaa na kifo haina maana kwamba unatakiwa utafute mali nyingi sana uache sijui kwa watoto, uache familia na nini. Hapana, kujiandaa na kifo ni wewe mwenyewe, kwa sababu hiyo safari unayokwenda huko nobody knows. Lakini tunaambiwa kwamba ni safari ngumu kama utakuwa ulikuwa unaishi katika maisha ambayo hayaendani na mwongozo aliyekupa yule aliyekuumba. Sishaelewa.
Nimekuelewa vizuri sana. Pole sana.
Asante sana.
Lakini tunaye
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.